Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baba. Tumemaliza. Hapa tumemaliza baba.
Nataka nyayo bwana. Shilingi ngapi gharama nijue kabisa.
Hiyo gharama yake anaweza kuitaja sasa hivi.
Eh.
Tunaweza nikaonyesha tu bidhaa hivi wakati tunapita
Subiri nayo kuwe bwana.
Huyu
Umegongea dabo Joti.
kwa sababu tayari tumeshampa brand ambassador.
Umejipinda.
Majukumu eh?
Kwa sababu kuna kingine kinakuja. Tunaanza kuwekeza taratibu ili awe mkwe.
Ah.
Unaona semaje?
Umeona? Sasa ndio kurupuka mjomba, tuje tutapanga kwanza.
Umesikia Malik? Rayvany alikuwa duka langu ile Kinondoni. Anakuja sana dukani. Studio.
Kwa mpaka umri wa miaka 14.
Hello.
mpaka umri wa miaka 14.
In the one when I have a run my store.
Kwa hiyo huu ni upande wa basic items ambazo kama hapa kuna hizi wipes ambazo watoto wanavishwa wanapokuwa wadogo.
He used to come. And to buy from my store. Kama vikubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo hapa kuna hizo gift sets kwa wale ambao kama mtu kajifungua anataka kumpelekea zawadi, basi pale ziko ambazo zinakuwa pack ya vitu vingi. Kwa hiyo hapa kuna vitanda ambavyo hapa viko aina tatu, lakini kiujumla tuna vitanda zaidi ya
Ah? Ah, wewe gani?
kwa mfano kama hili duka.
Unajisikia? Au na mimi nipande?
Yeah.
Nipande?
Bidhaa zote ni international standards na pia vile vile usalama wa mtoto vile vile umezingatiwa katika bidhaa zote.
Gharama mwenyewe. Ya kiboko.
Wewe mwangeze kukaa. Umeweka dakika 2 kachomoka. Labda huyu.
Kwa hiyo hapa,
Eh, da kiboko angalia huku bwana.
kwa hiyo unaweza ukamweka hapo mtoto na mama akawa busy sehemu nyingine akamwekea na hapo mbele toys, ama anaweza kana taisha chakula. Kwa hiyo hapo mtoto yuko salama na wala hawezi anguka, kwa sababu pia vile vile ina lock.
Na vitanda vitanda. Napenda kwenye kitanda mwanangu. Ndio mtu kuvunjika chaga.
As I told you, this is only exclusive for baby shop of this.
Anza kuletewa.
Bwana Joti kasema
Kuonyesha vitanda mapema watoto.
anasema uno linaanza kwenye kitanda.
Come. Come to me. Come. Come.
Kwa hiyo hichi ni kitanda ambacho kina drawer zake humu ambazo unaweza ukaweka vitu vya mtoto.
Sasa.
You want to go to her?
Ambayo hii ndo umesema bei gani?
You want to go to her?
Hii 950,000.
Sasa tutaomba Uswahilini atapita 120. Ah, ndio bei yake. Okay, asante.
You want to sleep here? Or you want to come to me to Egypt?
Hiki mpaka umri wa miaka 7 anaweza kalala.
Come, you will see the pyramids.
Eh.
Mpaka miaka 7.
You want to see the pyramids?
Kasi vipi?
You know Mo Salah? I'm from the country that Mo Salah coming from. Huh? You know Mo Salah? Yesterday he won 2-1. Which team you are supporting?
Which one?
Which team in the English Premier League?
I'm Spain.
Spain.
Barcelona, yeah.
Barcelona.
Yeah.
No problem. I love Messi.
Kwa sababu najua huku Spain kwikwi. Nani Uingereza kwikwi sana. Unaweza kuweka kama hapa kesho kama umezimia. Hata nachana mkeka. Yeah.
Sio, wangewekwa wawili, mmoja hapa mmoja pale.
Yeah, kwa hiyo hizi hapa ndo bedding, ndo vifaa vya kwa mfano kama hizi Hizi ni nursing pillow wakati wa kunyonyesha mtoto vile vile.
Ashaweka. Mwanangu leo umenifurahisha, hujaniangusha leo. Oya, wewe hujachagua watu eh? Kwa 500,000.
Kwa hiyo badala ya huu mtoto unaweza ukatumia hii kwa ajili ya kunyonyeshea. Nafikiri sasa tukaenda pia huku
Hello. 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 Lucas. Lucas. Oi. Oi. Say bye bye.
unaweza kaenda kwenye toys
Tumemaliza shughuli. Madogo washashika pointi 3. Wamemaliza, wameondoka zao.
brand ambassadors.
Yeah, my name is Ahmed. My name is Ahmed. And you?
Kiingereza wewe sasa.
Yeah, kule ndo upande tu wa toys.
Okay.
Hapa toys upande wa watoto wa kiume, watoto wa kike.
Kiume huko umesema?
Yeah, hapa ndo kiume. Watoto wa kiume hapa upande wa watoto wa kike.
Ndio naona kama anapiga dramu. Nimekimbia mapema. Wewe. Vitu vya kupiga drums unajua? Mambo ya drums. Eh? Mambo ya drums.
Hapa ni upande wa essentials ambazo chupi pamoja na vest za watoto ambazo mpaka huku pia vile vile. Yeah, kuanzia hapo sasa ndio upande wa nguo mpaka kule mwisho.
Okay.
Yeah, kwa umri tofauti tofauti.
Basi ama nipotee mama mgongo utapinda. Nafikiri kama
Debit.
Na kwa urahisi zaidi, kwa sababu kule kulikuwa mbali. Kwa hiyo siku ya leo tumezindua hili duka na vile vile tunachukua fursa hii ambayo ni ya kipekee kabisa ya kuweza kuwatangaza watoto wetu ama pacha ambao ni mapacha wa taifa wa Mr. Louis na Mrs. Louis Lucas, ili waweze kuchukua ubalozi wa Baby Shop kupitia kampuni yetu ya GSM Group. Kwa hiyo tuna furaha Na vile vile tunapenda kuwakaribisha wateja wetu wote ambao wako nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam ili waweze kufika hapa Mlimani City na kuweza kunufaika na bidhaa zetu ambazo zina ubora wa hali ya juu kabisa, na vile vile bidhaa zetu zina kiwango za kimataifa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Baby Shop na tutaendelea kufanya kazi na nyie, na vile vile pia tutaendelea kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania, na tutaendelea kuwasupport wasanii wa hapa nchini Tanzania kama kawaida yetu ya GSM, huwa tunawasupport wasanii mbalimbali, na vile vile tunawasupport sasa na watoto, kwa sababu hao watoto ni wa wasanii. Kwa hiyo lazima tuwaguse, tunagusa kila Mtanzania na kupitia brand yetu ya Baby Shop. Kwa hiyo siku ya leo tunatangaza rasmi kabisa hawa watoto ndio mabalozi ambao watakuwa wanawakilisha watoto wenzao kupitia brand yetu ya Baby Shop. Makofi kwao jamani. Vile vile naweza kutoa sasa fursa ya kipekee kabisa kwa mheshimiwa hapa ili aweze kuelezea nini ameguswa vipi, labda amefurahia au hajafurahia. Unajua wewe baba ni kama mzazi, mzazi lazima uguswe na vitu kama hivyo.
Baba kama kichwa.
Baba kama kichwa. Unaona? Kwa hiyo karibu sana mheshimiwa.
E bana, mambo vipi? Mko poa? Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa nguvu, afya na kuweza kuwepo siku ya leo hapa. Lakini zaidi pia nishukuru kwa watoto hawa kubahatika kuwa sehemu ya ambassador au ubalozi katika duka la Baby Shop la GSM. Ni kweli mimi nilipigiwa simu kwa sababu kama msanii unapigiwa simu, bwana inahitaji kuna kazi unahitaji kufanya kazi na wewe. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo uongozi wa GSM walinipigia simu wakasema kuna kazi ya ubalozi. Nikajua hii kazi nyingine tena ya pili au ya tatu katika shughuli zangu. Wakasema na sio wewe, unahitaji watoto wako. Nikamwambia eh? Nikamwambia lakini mimi sinaweza nikapiga hizo kazi pia. Akasema tunataka watoto. Kwa hiyo wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo wanangu niseme na furaha sana, wameanza vizuri kuwa mabalozi katika Baby Shop hii ya GSM ambazo zinahusika na masuala ya uuzaji wa nguo za watoto ambazo tunajua GSM katika moja ya maduka yake au moja ya bidhaa zake ya mahitaji ya watoto tunajua iko quality sana, na mimi nimefurahi kama mzazi, na uzuri leo watoto tunao pia nao wataongea, maana hii furaha sio ya kwangu mimi peke yangu, ni ya kwao pia, na mtawauliza maswali. Lakini pia niko na mke wangu, nafikiri nitamruhusu aongee kidogo, maana hii furaha ilivyomfikia kwa kweli alishukuru sana. Nikamwambia sio kushukuru, nikamwambia hivi mtoto wa mamba ni mamba. Kwa hiyo baba wameleta watoto ambao leo hii wamepata bahati ya kuwa maambasada GSM katika duka lao Baby Shop wa nguo za watoto. Kwa hiyo mimi binafsi niseme nashukuru, na pia niwashukuru sana GSM kwa kuona umuhimu huo, kwa sababu nafasi kama hizi zinatokea mara nyingi kwa wasanii ambao wanakuwa na watoto, na hii imedondokea kwangu. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi niwaambie tu kwamba sasa hivi bidhaa za watoto zitaongozwa na mapacha wa taifa ambao leo hii hapo umefanya uzinduzi kamili. Kwa hiyo tunaambia bidhaa za Baby Shop ni imara, nzuri. Nakaribisha wateja wote kuanzia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waje, kwa maana bidhaa ziko good good.
Good good.
Yeah, asante sana.
Safi. Naam, mama una lolote la kusema?
Thank you.
Yeah. Mimi kama mama nimefurahi, najua ni
Anza upya, anza upya. Mike nisogee.
kila mama, hakuna mama ambaye asingependa mwanae apate nafasi kama hii. Kama mama nimefurahi, namshukuru Mungu, nawashukuru sana GSM ambao waliwaona watoto wetu wakaona watafaa kuwa ambassador wa Baby Shop kwa GSM. Na napenda tu niwaambie wamama wote, najua mama tunakuwa tunapenda kununua vitu online, tunatuma vitu South Africa, China. Hakuna haja sasa hivi ya kwenda huko kote, kwa sababu nguo hizi kama mnavyoziona quality ni nzuri sana, sio tu kwa sababu wanangu wamevaa, lakini tulishawahi pia kununua kwao hapo nyuma. Kwa kweli vitu vyao ni vizuri na bei iko reasonable, so wamama wote ndio najua mara nyingi wanakuwa na vielele vya kununua nguo. Kwa hiyo karibuni GSM, mtapata nguo nzuri, hakuna haja ya kutuma online, hakuna haja ya kwenda nje ya nchi, vitu vyote vinapatikana GSM.
Asante sana.
Do you have anything to say, brother?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.